Chwani mimi. Anko chwani mimi. Anko chwani mimi tunamtaka Bushura. Tunamtaka Bushura.
Hamumpati Bushura,
Lazima tutamuweka katika kikao chetu.
hamwezi kumpata.
Huwezi kubishana na ukubwa wako baba.
Watoto wadogo tu kazi tumewafundisha wenyewe, abishane,
Unabishana. Unajiona una mamlaka sasa.
hakuna mamlaka yoyote.
Unajiona una mamlaka sasa.
Hamumpati Bushura wangu.
Umeota mbawa eh?
Toka bwana, chizi.
Umeota mbawa. Amala!
Ambara
Amala!
ambara,
Kumbuka tulipokutoa Mkojani na kumbuka nyama zetu ulizozila.
toka zako wewe,
Umekula nyama zetu
kichogo.
Tunamtaka Bushura.
Bushura simtoi.
Unabishana.
Ne ne
Unabishana. Tukutoa wewe kafara. Amala!
ambara
Amala!
ambara.
Tukumtoa wewe kafara.
Hapana, mtoeni tu.
Nini shida?
Msamehe mume wangu.
Yaani sijakuelewa kwamba unalia kitu gani? Nini kimetokea? Umeona nini?
Mume wangu, yani kwa macho yangu mawili nimemshuhudia mjomba. Nimemshuhudia mjomba akiwa anafanya kila kitu ulichonihadisia jana, kila kitu ulichonihadisia nimeona kwa macho yangu na nimesikia neno la kafara. Ina maana kweli anataka kunitoa mimi kafara mjomba, kweli? Samehe mume wangu.
Bushra mke wangu. No, no, no. Nikwambie kitu. Ndio maana nilivyokuambia kwamba mimi nimemwona mjomba kwenye TV ukanibishia. Lakini mjomba ana makorokoro mengi. Mjomba ana makorokoro mengi sana. Sasa nashukuru Mungu kwamba amekuonyesha wewe sasa. Umeona na umesikia, si ndio? Nikwambie kitu kimoja. Samahani kama utaona mimi na roho mbaya. Mimi naona mjomba sasa hawezi kuishi na sisi hapa.
Ni kweli
Naomba mjomba aondoke. Kukicha tuanze kufanya mpango mjomba arudi nyumbani.
mume wangu, mimi naona kesho ni mbali sana, na kuomba, naomba tukamwamshe leo, tumwamshe kabisa humu ndani. Mimi nisitolala, naogopa.
No, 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 hapana, hapana. Hebu ni kibinadamu tu, saizi ni usiku. Na hakuna mabasi ya kwenda Tanga saizi usiku. Kesho asubuhi tutaanza kupambana naye. Ikifika inawezekana akapata basi la mchana na saa ngapi, lakini kesho lazima aondoke. Sawa? Relax, no, no, no. No, no. Usilie, usilie. Umesikia? Najua unavyompenda mjomba wako, usilie mke wangu, sawa? Panda kitandani ulale, sawa? La. Hawezi kufanya chochote, mimi nipo. Nilikwambia mimi tangu mwanzo mjomba sio mtu mzuri. Umesikia mke wangu? Wala usihofu katika hilo. Mjomba ni mtu wa mazingaombwe, mjomba ni mchawi. Lakini hapa atashindwa. Sawa? Usiwe na mashaka yote. Si umeelewa?
Nakuelewa.
Relax. Anko, mimi nimekaa nimejadili na mke wangu. Mimi nimeona sasa hivi imefika vyema kwamba mimi wewe sasa basi kuishi hapa. Tumekutoa ndani tunakusindikiza Mbezi. Mbezi na maana ni stendi ya Magufuli, si ndio? Ulipokujia. Sisi tunaelewana?
Mm.
Kikubwa kwa mari wewe na masuala yako mazingaombwe. Tumeachoka hapa ndani. Alafu haya mambo mbona wenzako kwa wanafanya zamani? Na hata sio zamani tu, hata sasa hivi kwamba kuna watu wanacheka tu, sijui kina Joy Master. Wenzako wanapatia hela kuna majukwaa hayo. Lakini wewe unakuja kufanya kwa ndugu zako. Unakuja kufanya kwa ndugu yako huyu, si mtoto wako huyu. Baba yake, dada yako wewe. Sasa amekuachia huyu. Umlee, si ndio? Mambo gani unayafanya mjomba? Shida iko wapi mjomba? Huo ni ushamba. Haya mazingaombwe unayofanya ni ushamba. Wenzako hawafanyi kwa ndugu zao, wanafanya kwa watu baki, lakini wewe unakuja kufanya hapa ndani, ambayo hapa ndo unakula, Unavaa, unakuja kufanya ushamba wako huo. Huo ni ujinga. Sasa hivi vaa viatu vyako, tunaenda Mbezi, ukapande gari urudi nyumbani mjomba.
Aha. Na wewe umenichoka eh? Ah, jibu umenichoka.
Usimtishe. Hii ni kauli ya mume na mke.
Ah, aseme tu hapa.
Usimtishe.
Aseme yeye, mimi sikujui, aseme yeye mtoto wa dadangu amenichoka.
Wewe unijui. Nani aliniwezesha?
Sikujui mimi wewe umekuja tu siku ya harusi, baada hapo mimi tunajuana bana. Wewe unataka kujifanya unanijua unanizoea.
Ah.
Wewe unanijua mimi wewe.
Okay, sawa.
Wewe sema hapa mbele ya huyu mumeo umenichoka, sema hilo tu.
Mwambie ndio. Mwambie ndio, usimwogope.
Ndiyo.
Amekuchoka.
Sasa unachokifanya, hii ni ndoa tu. Ndoa ina mwanzo na mwisho. Itafika hatua utaachana naye, utarudi kijijini kama ulivyoondoka.
Anko, ya kwetu ina mwanzo tu, mwisho hatujui. Yaani tumeapa, nife mimi anizike, afe yeye nimzike.
Wewe tumeona kwenye mitandao kuna mke na mume wamesalitiana, wakatafuta mtoto watu wakamteka. Tumeona kwenye taarifa za habari.
Okay. Kwamba wewe una smart, si ndio?
Smart sijaiona ile, ni kosa kisheria kuiona.
Ile video umeiona wewe. Sasa umejuaje mambo yako? Wewe mjinga wewe.
Mjinga wewe.
Twende, twende mjomba.
Sawa, tusijuane tena.
Twende shughuli. Sawa.
Sawa, tusijuane, nirudisheni kijijini tusijuane.
Achana hiyo mjomba. Ah, wewe unaenda pale Mbezi unaondoka unapanda basi. Mbona mabasi yapo sasa hivi?
Naondoka, naondoka zangu. Sawa, naondoka, kwani shida nini?
Twende sasa.
Kwani nimeua? Wewe unaona haya maisha?
Shuka bwana.
Kuna kifo, utakufa.
Nini? Unamwogopa? Sawa, wewe utabaki.
Utakufa kama watu wengine.
Wewe baki ulinde dunia, ila utaenda kubaki ukiwa kwenu.
Sawa. Wewe una roho mbaya sana.
Sana.
Yaani wewe roho yako ilivyo hivi tofauti na mwanangu. Yaani wewe ndio unamfundisha mwanangu roho mbaya. Wewe roho yako hiyo sio ya Tanzania.
Bwana, wewe, oya.
Watanzania wako hivyo. Una roho ya kigaidi.
Oya. Hebu usinipigie kelele, sikia, nakuheshimu sana.
Wewe usiniguse. Ongea usiniguse.
Mambo uliyofanya ni makubwa sana.
Ongea usiniguse kivyovyote.
Mimi ningekuwa mjinga.
Unaona ananipiga?
Ningekuwa mjinga mimi wewe. Wewe umesikia mimi nimekuheshimu sana, umesikia wewe?
Unaona? Mwacha apige.
Nakuheshimu sana mimi. Mimi ningekuwa mjinga wewe hata uko Mbezi sikakupeleka, mpumbavu mkubwa wewe.
Mwacha apige. Mwacha apige shauri yake.
Mjinga nini wewe?
Mume wangu basi.
Unataka kunipanda mimi kichwani wewe?
Basi.
Wewe unipanda mimi kichwani?
Unajiona tajiri? Kuna kina Buramari, kuna nani matajiri kibao wameiacha dunia hii.
Twende toka bwana wewe. Mjinga mkubwa. Panda nyuma.
Sipendi nyuma.
Labda kama sawa kwema.
Ah, safi. Karibuni.
Haya, pona shughuli.
Mambo vipi?
Napata tiketi moja hapo.
Tiketi ipo.
Sawa. Tanga, saa ngapi? Saa ngapi nenda?
Tanga saa 7 kamili.
Saa 7 kamili. Natosha hiyo.
Ya dirishani?
Dirishani nini unataka kupata tiketi?
Ah, usinipangie bana, mimi ndo nasafiri, nataka nikae dirishani niteme mate nje ya dirishani.
Sasa hii full AC mama sawa mama tunatembea saa ngapi? Wewe vipi bwana chana? Mzee kata tiketi yote.
Ngangoje kwanza niweke na demu mkali.
Haina shida. Unataka na demu?
Ili iweje?
Kwani oya, kwani vipi?
Hana kuja.
Mimi si ndo nasafiri, si umenifukuza kwako, si nimekubali narudi kwangu. Kwani noma nini mpaka huku kwenye gari pia unaniwekea masharti? Oya vipi mzee?
Oya tuzinguana bwana mzee. Sawa.
Ah, toka zako bwana, undugu ushakufa mimi na wewe bwana.
Tazinguana. Sawa.
Wewe huyu sio mwanaume. Yaani nakwambia kila siku huyu sio mwanaume.
Naomba nisaidie.
Na utanikumbuka mtoto wa dadangu.
Hebu sikiliza kitu kimoja bwana, huyu ana haki zake.
Tuna
Sawa.
Akitaka dirisha mpe.
Sawa, mpe
dirisha.
Usihofu bwana.
mzee wangu.
Akitaka kukaa na binti mzuri, mkakae naye.
Mpe. Haya, mkatie tiketi namba ngapi hapo mtoto bwana?
Hii hapa unakaa na binti wa kiburushi.
Safi.
Wa kiburushi huyu hapa utakaa. Atakaa hii hapa H namba 2 hapa.
Ah, eti.
Ngapi?
H namba 2.
Namba 2.
Sawa.
Haya, panda.
Aone Dar es Salaam ndo duniani.
Nenda basi.
Yaani nyewe mnaokaa Dar mnaona hii Dar es Salaam ndo duniani. Sisi tunaokaa mikoani mnaona tunakaa porini. Au vipi eh?
Sawa, tusamehe. Sawa.
Mtakuja kule.
Safari njema basi. Nenda kakae.
Safari njema na wewe.
Kakaa nataka niongee na Konda mara moja.
Uongee na konda kitu gani wewe?
Mjomba.
Mtoka mimi sio mjomba wako, unikome wewe. Shubate.
Achana mwache aende. Mzee wangu, naomba nisaidie kitu kimoja.
Naam.
Huyu mzee wangu ana shida kidogo ya akili. Kwa hiyo hakikisheni kwamba asishuke njiani, afike mpaka mwisho kabisa.
Okay.
Tendeni kule Tanga, kuna ndugu zetu watakuja kumpokea pale.
Okay, hamna taabu. Huyu bwana wakufikishia yuko salama kabisa.
Sawa mzee wangu. Sawa.
Hapa anafika hakuna maneno kabisa kabisa.
Haya.
Huduma hapa ni za kutosha.
Sawa ndugu yangu.
Hakuna taabu.
Haya, basi sawa kiongozi.
Basi hamna shida.
Haya kiongozi. Haya.
Jambo limekaa vizuri.
Haya. Uncle. Hey! Ah, ushapata dirishani?
Mmepata dirishani eh.
Haya sawa, safari njema basi.
Haya, mbaki salama eh.
Haya, Tanga unaenda kula uhono za nyumbani.
Hamna shida. Nikwambie kitu.
Niambie.
Sisi ni people.
Tutakutana.
Tutakutana tu.
Au vipi?
Showman, I kill you.
Asante.
Umecome back.
Mjomba wewe si tumekuacha Mbezi wewe?
Sasa hapa ndo nimegundua kwamba mjomba wewe ni kigagula. Umerudi vipi hapa?
Ah, anko mie kaa paka. Paka ukikaa naye ukimchoka, ukisema ukamtupe umtie kwenye kiroba, anajisaidia haja ndogo mpaka anafika jalalani. Ukishamtupa tu ananusa, anarudi pale pale ulipomtupa. Kwa hiyo tupo pamoja, wana wa hanu hiyo.
Anko. Ila wewe hatukubeba kwenye kiroba, tumekutia kwenye gari. Tumefika Mbezi, tumekushusha. Mjomba uondoke. Mjomba mara hii uko nyumbani tena. Mjomba nikwambie kitu. Kwamba wewe hauko juu ya Mungu. Sasa nataka nione kati ya Mungu na shetani nani bora. Nakwambia utaumbuka na utaondoka kwenye nyumba. Utaondoka mjomba. Supo kwa ajili ya uchawi wako, si ndio? Bushura, usiwe na shaka. Mimi nitamaliza kila kitu ili hapa.
Jamani, hata kama mjomba ni mama, lakini mama huyo amezidi.
Mimi na wewe, si ndio?
I show you, I show you.
Show man. Labda nikwambie kitu kimoja mjomba. Umri uliokuwa nao ni wa kutafuta kazi. Haya mambo unayofanya ni mambo ya kishamba, mambo ya kizamani hayo. Vipi wewe? Yaani uko na mambo ya kichawi yako vipi? Kwa hiyo kwamba umekuja Dar es Salaam ili ufanye mambo ya kichawi, si ndio? Yanakusaidia nini wewe? Tunataka kumtoa kafara mwanao. Hilo halitawezekana. Na hautoweza, na utaondoka kwa aibu kwenye nyumba hii. Huyu mke wangu atabaki kuwa mke wangu, huwezi kumtoa kafara hata siku moja. Hayo ni mazingaombwe yako tu, huwezi kumtoa huyu. Mimi fresh. Sikia Bushura, usiogope. Wala usiogope.
Kina mama mbona mnategea? Tuwenyewe si ni huyu?
Ni yeye, ni huyu mjomba. Mjomba umekuja mjomba. Ni yeye.
Ni yeye? Basi Mungu hajawahi kushindwa siku zote.
Amen.
Naomba utoe kinachokufanya wewe uweze kuonyesha maajabu yako. Toa kinachokufanya uonyeshe mazingaombwe yako. Tuendelee na zikri. Tuendelee na zikri.
Acha, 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 macho acha. Baba unaminya.
Umeona?
Weka kuna moto sasa wewe.
Umeona sasa? Hii ilizi ndo aliachiwa na marehemu bibi yake.
Acha.
Timpige moja ya mwisho, timpige moja ya mwisho.
Umeamini? Tumeongeza zikri?
Ya mwisho, ya mwisho.
Anaumia mjomba.
Mjomba wako mchawi.
Hamna huruma hapa, ni mchawi huyu.
Kwa hiyo ndio kusema hapa ustazi, ina maana tukitoka hapa na maana huyu clear kabisa.
Nishamaliza shughuli. Hana ujanja zaidi ya hii ilizi.
Lakini hawezi tena kukaa kwangu.
Chali. Chali.
Msiwe na wasi.
She.
Nguvu zimemtoka. Kwa hiyo akinyanyuka hapo ni mtu safi kabisa.
Baba kamaliza mwendo salama huyu.
Jamani, mjomba wangu amekufa au?
Msiwe na wasi.
Huyu anaamka.
Chali. Mashavu yamekushuka mzee.
Mjomba.
Wewe mjomba.
Umeamka?
Nimeamka.
Jamani mjomba, pole.
Asante sana.
Vipi mzee?
Sasa tukakaa chini.
Vipi utaendelea na shirki?
Hapana, mimi sikuwahi kuwa na mtu wa shiriki yoyote yule.
Hapo unaweza kujua umekujaje wewe?
Hapa hata sijui nimekujaje hapa.
Hujui eh? Safi. Bamkwe.
Najihisi sina nguvu.
Una nguvu?
Ha? Tulia mzee.
Taratibu.
Ah, nimekwisha.
Kwa hiyo vipi hapa unaposema na maana hapa atakuwa hana tena madhara?
Hana tena madhara.
Eh?
Maana huyu alikuwa anatumia usafiri wa kadanse. Ile kadanse tushaivunja.
Okay.
Okay, kwa hiyo tunaweza tukaondoka naye hapa.
Ili swala la kumuondosha mwacheni. Mimi nitacheza naye. Hana shughuli tena.
Ah, sasa tunataka tuondoke naye sasa nyumbani kwa sababu huyu nyumbani huko wanajua kama amekuja kwetu sisi. Sasa anaondoka atabaki vipi sasa?
Mwacheni hapa.
Huyo mjomba,
Mwacheni.
Angalia moto, kunengeneka utaungua mjomba.
unajisikiaje?
Bwana Sheikh, sisi tukushukuru Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Hakika Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kama umeweza kumrudisha katika hali ya kawaida mjomba wetu,
Hongera.
Inshallah, inshallah.
basi naamini kila kitu kitakwenda sawa.
Inshallah.
Sawa sasa.
Asante.
Inshallah.
Kwa hiyo baada ya siku ngapi naweza kuja kumfuata huyu?
Kwanza mimi niseme tu, niachieni baada ya muda
Ndio. Kuna dawa anatakiwa kuoga, si ndio?
mawasiliano yapo. Shughuli yake shaisha. Dawa kubwa ilikuwa ni hii hilizi. Kwa hapa alipobaki arudishe akili, mimi nijaribu kumjenga katika maneno ya kiimani ili aweze kurudi sasa.
Ndio. Ya kiimani pia, kiimani ndio. Sawa. Basi tukushukuru Mungu bwana.
Inshallah.
Mambo yakiwa vizuri basi tutupigia simu.
Hamna tabu.
Tutamfuata. Ni kweli.
Mkweli.
Asante. Basi mimi nitakucheki kwenye simu kama tulivyokubaliana.
Haya, inshallah usijali. Inshallah Sheikh.
Haya, mwache apumzike, mwache apumzike.
Inshallah, inshallah. Niachieni huyo.
Hapo apumzike.
Hana madhara tena.
Ah, si.
Bwana ukiamka uje nyumbani na mpya nikupe.
Achana naye wewe.
Nimwache.
Ah, sasa hivi tena tupige ile ndobi ndobi, apigi tena ile ukutani.
Kidogo kidogo.
Eh.
Vipi?
Baba huyu.
Haya. Shughuli ishaisha. Ndio maisha yanavyotakiwa. Na kuwa mtu mtakatifu kuanzia leo.
Hey, mguu.